Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi wa Hesabu za Serikali CAG na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG imeburuzwa mahakamani kutokana na madai ya ubadhirifu wa fedha za umma zilizotolewa katika mfuko wa hazina kinyume na matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na Sheria ya Ukaguzi ya mwaka 2020. Shauri hilo la madai namba 16 ya mwaka 2023 limefunguliwa Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma na wakili Alphonse Lusako akiwakilishwa na wakili John Seka chini ya CAG na AG. Hata hivyo, wadaiwa hao wamewekwa kipingamizi la awali dhidi ya kesi hiyo, wakiomba mahakama itupilie mbali bila kusikiliza, wakibainisha hoja mbili za kuipinga kesi hiyo, suala ambalo limekwama. Kwanza, wamesema shauri limefunguliwa na mahakama kwa kukiukwaji kifungu cha 14 cha sheria ya ukaguzi wa fedha za umma Public Audit Act Cap 414 RE 2020, wakibainisha kuwa kifungu hicho kimempa CAG kinga ya kutoshtakiwa. Katika hoja ya pili, walidai shauri hilo halina mashiko kisheria kwa kuwa linakiuka na kutofuata matakwa ya sheria ya maboresho ya sheria kuhusu ajali mbaya, masharti mengineyo, sura ya 310. Kutokana na hoja hizo, waliomba kesi hiyo ifutwe na mlalamikaji alipe gharama za kesi walizotumia. Lakini mahakama katika uamuzi wake ulitolea na Jaji Deo Nangela Machi 15, 2024 ilitupilia mbali pingamizi hilo baada ya kukataa hoja zote mbili za wadaiwa na kuamuru kuendelea kusikiliza shauri la msingi kwa njia ya maandishi. Hivyo wadaiwa CAG na AG wanapaswa kuwasilisha utetezi Aprili 11 mwaka 2024 kujibu hoja za madai na mlalamikaji Seka kabla ya mdai kuwasilisha majibu ya hoja za wadaiwa Aprili 18, 2024 kama anaona ni muhimu kufanya hivyo. Katika madai yake, wakili Lusako amerejea ripoti ya CAG ya mwaka fedha wa Juni 30, 2021 kuwa ilionyesha katika mwaka wa fedha 2020-2021 serikali ilitoa zaidi ya shilingi bilioni 7.69 kwa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya ukarabati wa uwanja wa ndege katika jengo lake la kusubiria abiria. Hata hivyo, Lusako anadai kuwa ripoti hiyo ilibaini kuwa fedha hizo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilikuwa kinyume na sheria ya Bunge. Anadai kuwa kwa mujibu wa ripoti hiyo ya CAG imerejea kifungu cha 47 cha kwanza A cha sheria ya bajeti namba 11 mwaka 2015 kinachosema fedha zinazotolewa nje ya mfuko mkuu wa hazina isipokuwa kama zimepata kibali cha Bunge. Lusako anadai kuwa CAG pia amerejea kifungu cha 4 cha sheria hiyo hiyo kinachosema kuwa pale ambako matumizi ya fedha kwa ajili ya serikali na mashirika ya umma yameshirikishwa ama yameidhinishwa yatatumia ama kwa mujibu wa wadhumuni yaliyoelezwa na wadai ndani ya mipaka iliyotolewa. Katika mwaka wa fedha 2020-2021 Sekretarieti ya Mkoa wa Mwanza ilipokea jumla shilingi bilioni 8.33 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la uwanja wa ndege wa Mwanza, matumizi ambayo hayakujumuishwa katika bajeti ya Sekretarieti ya Mwanza. Ilibaini kuwa kati ya jumla ya fedha zilizopokelewa shilingi bilioni 7.69 zilikuwa mgao wa fedha kutoka hazina, wakati milioni 640 zilizotokana katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela na halmashauri ya jiji la Mwanza. Mgao wa fedha kwa ajili ya utekelezaji shughuli ambazo hazijapangwa awali unaathiri utekelezaji wa shughuli zilizopangwa. Zaidi ya hayo, unatengeneza mwanya wa matumizi mabaya ya fedha za serikali. Imependekeza serikali na mamlaka zinazohusika kusimamia uzingatiaji wa sheria za bajeti na kanuni zake kwa dhumuni ya uhakikishaji thamani ya fedha inapatikana. Zaidi ya hayo, taasisi zinahimizwa kuhakikisha utekelezwaji wa miradi ya maendeleo unatengewa bajeti kwanza kabla ya kuanza kufanyika. Kutokana na maelezo hayo, wakili Lusako amedai kuwa wadai wameshindwa kutekeleza wajibu wao kwa kuwa wana majibu ya kikatiba Na kisheria yanahakikisha sheria zinakuwepo, zinasimamiwa na kuhakikisha majukumu ya sheria yanatekelezwa kiasi cha kuhakikisha utajiri wa nchi unatetewa kwa kulindwa. Pia amesema wadaiwa wana wajibu wa kuhakikisha uchumi wa nchi unapangwa na kuchochewa kwa njia shirikishi. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.